Hili swala na nalisema wazi bila kuogopa chochote, ndio ukweli wa Uislamu. Uislamu unamthamini sana Nabii Isa, ndio maana hata Qur'ani kuna sura inaitwa Maryam, sura ya mamake Yesu, lakini ndani ya Qur'ani hakuna sura ya mamake Muhammad. Muhammad angekuwa sio mtume wa kweli, vipi amtaje mama wa mwenzie asimtaje mama yake? Hata mimi ukinipa kitabu nitamjaza mama yangu, nitajaza kurasa zima kumsifia mama yangu, lakini Muhammad kuonyesha kitabu kile sio cha kwake, hana madaraka ya kuandika chochote kwenye kile kitabu, anasikiliza Mungu anavyotaka. Ndio maana aliweka pending jina la mama yake, akaweka jina la mtume mwenzie Nabii Isa alayhi salam, lakini kuonyesha kwamba Qur'ani ni maneno ya Mungu na Nabii Isa anakubalika kwenye Uislamu na ndiyo mtume Muislamu. Basi hata katika Qur'ani kuna sura ya babu yake Isa alayhi salam, mzee Imrani, ipo ndani ya Qur'ani. Kwa nini haikuwepo sura ya babake Muhammad? Haikuwepo sura ya babu yake Muhammad?
Babu yake Yesu alikuwa aitwa mzee
Imrani ipo ndani ya Qur'ani sura ya 3 ipo, na sura Maryam sura ya 19 ipo, kuonyesha kwamba huyu mtume katika Uislamu hautuambii kitu na Nabii Isa alayhi salam. Na ndio maana siku ya Kiyama Nabii Isa hataondoka katika uwanja wa siku ya Kiyama mpaka aulize swali na Mwenyezi Mungu, a anta qulta linnasi, eti wewe umewaambia watu nifanyeni mimi waungu wawili mkaniacha mimi Mungu wa kweli? Mungu anamuuliza Yesu siku ya Kiyama. Yesu atasema subhanaka, umetakasika Mwenyezi Mungu, ma yakunu li an aqula ma laisa li bihaqi, mimi siwezi kusema jambo ambalo si haki yangu kulisema. In kuntu qultu faqad alimta, kama mimi ningesema wewe ungejua. Kwa nini? Anta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, Mungu unajua yaliyomo katika nafsi yangu, lakini mimi sifahamu yaliyomo katika nafsi yako. Mwisho atasema sikuwaambia hivyo isipokuwa yale mambo ambayo niamrisha, kumwabudu Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wao. Yesu alisema maneno haya katika Yohana 20:17. Anamwambia Mariamu, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa baba yangu, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu, ninapaa kwenda kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Yesu anafunga mstari siku ya Kiyama, siku ambayo la yatakalamuna illa man adhina lahu rahman wa qala sawaba, hazungumzi yoyote isipokuwa atakayepewa idhini na Mwenyezi Mungu, na atakuwa Nabii Isa alayhi salam atasimama.
Mtaji wa media yako pendwa kabisa, na mbele yako ninaye Sheikh Shafii, nizungumze naye. Moja kati ya kitu ambacho kina trendi kumhusu ni kauli yake ambayo alizungumza ya kwamba yoyote atakayemkashifu Yesu Isa bin Mariam basi hatakwenda peponi, haingii mbinguni. Sheikh, asalamu alaikum.
Assalamu wa barakatuh bwana.
Kwema?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Naona nikipita pita huko mambo yamekuwa mengi sana. Sheikh Shafii alikuwa anamaanisha nini? Yoyote ambaye hawezi atakayemkashifu Yesu haendi mbinguni, ulikuwa unamaanisha nini?
Mimi nimeona posti moja ya nadhani ya Edo Kumwembe yule, nadhani nimeona ile posti alafu akawa ameweka ile picha yangu pale. Nadhani Edo hakuwa na maana mbaya. Edo alikuwa na maana kwamba Uislamu unamthamini Nabii Isa au Yesu alayhi salam. Na kuna watu leo wanamkashifu Yesu. Baadhi ya wapo wasiotambua kwamba Nabii Isa alayhi salam ni nani kwenye Uislamu. Kwa hiyo hao huwa wanamkashifu sana Yesu. Sasa ni ukweli kwamba ukimkashifu na kumtakana Nabii Isa alayhi salam hauwezi kwenda katika uzima wa milele, huwezi kwenda peponi, kwa sababu moja katika amri ya Qur'ani ni kuwaamini manabii. Katika sura ya pili ya 285 ni kuwaamini manabii ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaleta, na moja katika manabii na mitume alikuwa ni Nabii Isa alayhi salam. Isipokuwa imani yetu sisi ya Kiislamu inakubali kwamba alitumwa kwa wana wa Israeli. Mungu aliposema warasulan ila bani Israil, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Ukisoma Mathayo 15:24, Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu. Kwa hiyo Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo sisi imani yetu ya Kiislamu tunaamini Yesu ni mtume aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Hatumfuati Yesu. Kuna utofauti wa kufuata na kuamini. Kuamini ni swala jingine, kufuata ni swala jingine. Wastani leo rais wa Kenya anaitwa nani?
Ruto.
Ruto. Unaamini kama ni rais wa Kenya?
Yeah.
Unamfuata?
Hapana.
Kwa nini?
Sipo kwa taifa lake, sio mwananchi wake.
Asante, asante. Rais wa Tanzania ni nani?
Samia Suluhu ya rais ambaye niko kwenye nchi yake.
Unamfuata? Kwa nini unamfuata? Yes, sisi sasa tunaamini Yesu, tunamwamini kwamba ni mtume aliyetumwa, lakini kwa taifa la wana wa Israeli. Na Muhammad ni mtume aliyetumwa kwa watu wote. Kwa hiyo sisi tunamfuata Muhammad, lakini tunaamini kwamba Yesu ni mtume aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Ndio Qur'ani inavyotaka. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi, mtume ameamini. Walmu'minuna, na Waislamu na ukulu wote, amana billahi, wamemwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake. Moja katika mitume yake ni Nabii Isa. Watu hawamuelewi Nabii Isa. Nabii Isa kwa mujibu wa 43:61 Qur'ani, kuja kwake ni dalili ya kiyama. Bato dunia ikifikia mwishoni, kuna kiumbe kinaitwa Masihi Dajjali atakuja, ambaye ana jicho moja, katika moja linaona moja lioni, katikati ya macho yake mawili kumeandikwa neno kafirun. Atatokea katika mji mmoja anaitwa Khurasani pale Irani, lakini yule atakuja kuifanya dunia vile ambavyo anavyotaka na atakuja kuwapoteza watu. Lakini ili sasa huyo auawe, atayekuja kumuua ni Nabii Isa alaihi salam. Nabii Isa atashuka katika mnara mweupe pale Syria, maeneo yale Nabii Isa ndo atashuka, atakuja duniani.
Sasa hapo atarudi, lakini sio kwa wana wa Israeli pekee, atarudi kwa ulimwengu mzima.
Sasa hapo harudi kuongoza sasa, anarudi akitumikia sheria za Mtume Muhammad, ili kuonyesha kwamba huyu ni mtume mtukufu katika mitume mitukufu akiwemo Muhammad naye Ibrahimu, mitume mitukufu, kuonyesha kwamba Mungu alimpa kadhi maalumu ya kuja kumwangamiza Masihi Dajjali, kuonyesha kwamba hakuna utofauti. Sijui umenielewa? Kuonyesha kwamba hakuna utofauti na huyu ni wa kwetu na ametumwa na Mungu wetu ambaye atakuja kumua Masihi Dajjali akishirikiana na mjukuu wa mtume anaitwa Mahdi atakayezaliwa katika mji wa Maka nadhani au Madina, sehemu mbili moja. Kwa hiyo sasa mtu akiwa anamsema vibaya Nabii Isa, huyu atakuwa hajui kile anachokisema. Kwa mfano, kuna kipindi unasikia watu Yesu kaiba punda akafanyaje? Hapana, kule ni kumdhalilisha Nabii Isa alaihi salam. Mtume wa Mungu hawezi kufanya tukio la staili hilo, kwa sababu mitume ya Mungu inakuwa imelindwa na madhambi. Kwa hiyo hili swala na nalisema wazi bila kuogopa chochote, ndio ukweli wa Uislamu. Uislamu unamthamini sana Nabii Isa, ndio maana hata Qur'ani kuna sura inaitwa Maryam, sura ya mamake Yesu, lakini ndani ya Qur'ani hakuna sura ya mamake Muhammad. Muhammad angekuwa sio mtume wa kweli, vipi amtaje mama wa mwenzie asimtaje mama yake? Hata mimi ukinipa kitabu nitamjaza mama yangu, nitajaza kurasa zima kumsifia mama yangu, lakini Muhammad kuonyesha kitabu kile sio cha kwake, hana madaraka ya kuandika chochote kwenye kile kitabu, anasikiliza Mungu anavyotaka. Ndio maana aliweka pending jina la mama yake, akaweka jina la mtume mwenzie Nabii Isa alayhi salam, lakini kuonyesha kwamba Qur'ani ni maneno ya Mungu na Nabii Isa anakubalika kwenye Uislamu na ndiyo mtume Muislamu. Basi hata katika Qur'ani kuna sura ya babu yake Isa alayhi salam, mzee Imrani, ipo ndani ya Qur'ani. Kwa nini haikuwepo sura ya babake Muhammad? Haikuwepo sura ya babu yake Muhammad? Kwa Imrani ipo ndani ya Qur'ani sura ya 3 ipo, na sura Maryam sura ya 19 ipo, kuonyesha kwamba huyu mtume katika Uislamu hautuambii kitu na Nabii Isa alaihi salam.
Babu yake Yesu alikuwa aitwa mzee
Na ndio maana siku ya Kiyama Nabii Isa hataondoka katika uwanja wa siku ya Kiyama mpaka aulize swali na Mwenyezi Mungu, a anta qulta linnasi, eti wewe umewaambia watu nifanyeni mimi waungu wawili mkaniacha mimi Mungu wa kweli? Mungu anamuuliza Yesu siku ya Kiyama. Yesu atasema subhanaka, umetakasika Mwenyezi Mungu, ma yakunu li an aqula ma laisa li bihaqi, mimi siwezi kusema jambo ambalo si haki yangu kulisema. In kuntu qultu faqad alimta, kama mimi ningesema we ungejua. Kwa nini? Anta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, Mungu unajua yaliyomo katika nafsi yangu, lakini Mimi sifahamu yaliyomo katika nafsi yako. Mwisho atasema sikuwaambia hivyo isipokuwa yale mambo ambayo niamrisha, kumwabudu Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wao. Yesu alisema maneno haya katika Yohana 20:17. Anamwambia Mariamu, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa baba yangu, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu, ninapaa kwenda kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Yesu anafunga mstari siku ya Kiyama, siku ambayo la yatakallamuna illa man adhina lahu rahman wa qala sawaba, hazungumzi yoyote isipokuwa atakayepewa idhini na Mwenyezi Mungu, na atakuwa Nabii Isa alayhi salam atasimamishwa katika uwanja kuulizwa hili swali. Kwa hiyo sisi tunampigania sana Nabii Isa alayhi salam. Kwa nini? Kwa sababu kuna uzushi. Nabii Isa amezushiwa na wasiomtokea mema kwa kumpachika cheo kile cha uungu.
Moja kati ya mchungaji ambaye nilimsikiliza hivi karibuni, nadhani mchungaji ambaye pia kwa mambo ya debate hizi za Waislamu na Wakristo pia namuonagaonaga, anakuambia kwamba Yesu wa kwenye Biblia ni tofauti na Isa anayezungumziwa kwenye Qur'an, kwamba hawa ni watu wawili tofauti na hata kazi zao zilikuwa hazifanani. Hii shehe vipi?
Sawa sawa na kusema kasava na muogo vitu viwili tofauti. Maswali mengine yanahitaji hata aya. Sawa sawa kusema kasava na muogo kwamba vitu viwili tofauti, huo ni akili ndogo sana za kutofahamu maandiko. Nabii Isa lugha nyingine, Yesu lugha nyingine, Jesus lugha nyingine. Kwa hiyo mtu akisema Jesus na Yesu watu wawili tofauti atakuwa kapatia, sio? Kwa sababu kule anaitwa Jesus, huku anaitwa Yesu. Hapana, hiyo ni lugha tu ambazo zimetumika, lakini mtu anakuwa ni yule yule mmoja.
Kazi anakwambia tofauti, kazi yeye anakwambia wao wanaamini Yesu kapaa, nyie Waislamu naamini Yesu hajapaa.
Kwa mfano, kazi gani? Sisi Yesu tuna mabarafahu Allahu ilai, Mungu alimpaisha juu, tunakubali. Hakuna Muislamu anakataa Yesu hajapanda.
Kuna vitu kavizungumza nadhani nimevisahau.
Vitafute alafu uje kuniuliza.
Nasema hii vipi kwanza tuje hapa kwenye
Wewe bato usipate tabu. Mimi bwana hapa kama mkate kwenye chai vile. Mkate na ukubwa wake utavuka kwenye chai unafanya nyui. Mimi hawa wanipagi tabu. Mimi najua sana Qur'ani na soja na Biblia, mijadala mimi najua sana. Na mimi bwana nimesoma sana hizi elimu za linganishi hizi.
unadhani kwa nini Wakristo wanamkataa Isa bin Maryam kwenye msalaba?
Hawawezi kumkataa, hawajaelewa tu. Hawawezi kumkataa Nabii Isa kwa sababu huyo ndio Yesu. Basi wamkatae na huyo sio Jesus sasa. Hawezi kumkataa. Watu wenye akili zao zote wa Kristo wanakubali Nabii Isa alayhi salam ndio Yesu. Hakuna mtu anayepinga. Bato, mi vitu najua. Mi bato Uislamu ungekuwa sio dini usingeniona. Lakini mi naamini Uislamu dini umenyoka hivi. Naelewa, achaneni na watu wengine wanaopendesha pendesha. Uislamu umenyoka hivi na unazungumza kitu fact kabisa. Uislamu haupindishi pindishi kona, Uislamu unanyoka hapa. Kwa hiyo watu mimi nakuomba kakusanya data zao zote, kakusanya afu uzilete.
Nikakusanya data.
Afu nitazifanya kama mkate kwenye chai. Sifanya choa. Wala usio na wasiwasi.
Nimeona kuna Biblia pale na kitabu cha masahafu. Sio unasoma sana Biblia
Sana, mimi msomi mkubwa sana wa Bible.
eh?
Soma sana Bible, soma sana Bible.
Unajifunza nini kwenye
Bible ili si vile gamba tu, ndani kuna Torati, kuna Zaburi, kuna Injili. Kwa hiyo vile vitu mimi navisoma sana, navisoma. Mimi muda wangu mwingi sana napoteza kwenye kusoma.
eh?
Ndio maana nawaambiaga Waislamu hiki kichwa msikiingizie vitu vingine.
Kwa hapo kichwa cha Sheikh Shafii Biblia imo, msahafu.
Huko kuliani na Qurani na hadithi za Bwana Mtume. Kushoto na Biblia na historia. Katikati hapa ndo na dunia imejaa. Wewe ukiniambia haya katika Qurani mimi nitafungua huko.
Eh?
Qurani ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76440, ina herufi 322,373. Ukinya kwenye Biblia mimi nachomoa huko. Nikikuuliza jina Josefu, dini Mkristo, dhehebu Sabato, na kufungulia Sabato ni dhehebu ambalo limeanzishwa na mwanamke mmoja anaitwa Ellen Gabriel White na mwaka 1845 siku ya Jumamosi saa 7 ya mchana katika jiji la Michigani katika nchi ya Marekani. Ukija kidunia ndo unaapa. Wewe unafikiri Simba wanaiombea Azam ifunge Yanga?
Roman Catholic.
Eti Simba iombea Azam ifunge Yanga ndo ichukue ubingwa? Lakini mpira haramu, lakini najua
Tupe historia kidogo ya kanisa la Roman Catholic.
Katoliki ni kanisa mama ndio la mwanzo katika dunia.
Lakini kipo kitabu kinaitwa Cheche za Uasi hapa. Kuna siku natamani uje tukisome kwa pamoja, tupate historia yake, ilianzia wapi, nani alianzisha na kwa nini limekuwa, nini maana Catholic.
Kanisa Katoliki. Topic ijayo.
Usijali, wewe jipange tu.
Mada tamu hiyo. Bwana Sheikh Shafii, shukrani.
Asante sana. Haya.
Hayo Mariam, mbona kama unanivutia?